Mwenyekiti wa halmashauri yetu ya Arusha, mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo wa Ngaramtoni, waheshimiwa madiwani, katibu tawala msaidizi nashughulika na maji, kaimu mkurugenzi, wenyeviti wa vijiji mlioko hapa, ndugu yangu mzee John Sirikwa, mwenyekiti mteule wa bodi na wajumbe wenzako wa bodi, na watumishi wote wenzangu mlioko hapa, habari za jioni. Bwana Sirikwa na wenzako, mlikuwa wengi, si ndio jamani? Mlikuwa wengi, lakini waziri mwenye mamlaka ya TAMISEMI akadhani kwamba nyinyi mnafaa kumsaidia katika sekta hii ya maji katika mji huu wa Ngaramtoni. Hongereni sana. Mnaweza leo tuko hapa mkawa mmefurahia kuteuliwa, ni jambo zuri kibinadamu, lakini muelewe kabisa kwamba wananchi wa Ngaramtoni wamewapeni mzigo mkubwa sana. Lakini kama ambavyo Mheshimiwa Waziri alivyokuwa na imani kwenu, ni matarajio kwamba hata wananchi wa mji huu wa Ngaramtoni wana imani kubwa sana kwenu, kama ambavyo sisi katika wilaya, katika halmashauri tulivyo na imani kubwa sana kwenu. Ni matarajio yangu kwamba mtatimiza wajibu wenu vizuri. Mamlaka ya mji huu mdogo wa Ngaramtoni, wote tunajua, waheshimiwa madiwani na watumishi wote tunajua kwamba ulianzishwa mwaka 2014. Sambamba na hilo, na mamlaka ya maji ikaanzishwa kwa mujibu wa sheria za mamlaka ya mji mdogo, kwamba kunapokuwa kuna mamlaka ya mji mdogo, moja kwa moja kunatakiwa na mamlaka ya maji iwepo. Ni kwa bahati mbaya sana, kwa kipindi chote kitoka ilipoanzishwa mwaka 2014 kulikuwa hakuna bodi ya maji, lakini huduma ilikuwa inapatikana. Nimefarijika sana kuwaona watendaji wa mamlaka ya maji chini ya meneja hapa. Niwashukuruni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Meneja, nakushukuru sana. Wewe na wenzako mmefanya kazi nzuri mpaka hapa tulipo, na mlikuwa mnafanya kazi peke yenu bila ya kuwa na mahali pa rufaa. Sasa hivi hapa rufaa yenu ni hawa wazee walioteuliwa hapa bodi. Nawashukuruni sana. Lakini niseme tu kwa wenzangu wa bodi, tunapozungumzia usalama, maana tunaweza kuulizana usalama ni nini? Usalama ni nini? Mtu anaweza kadhani labda kwamba usalama labda kama bunduki hivi au nini na nini ndio usalama. Hapana. Mahali pakiwa hakuna huduma za jamii zinazotolewa katika kiwango cha juu, hapo sio salama. Kwa hiyo kama hakuna wizi, hakuna ujambazi, lakini hakuna maji, pako salama hapo? Hakuna wizi, hakuna ujambazi, lakini barabara hazipitiki, pako salama hapo? Hakuna wizi, hakuna ujambazi, lakini kuna magonjwa ya milipuko kama kipindupindu, pako salama? Kwa hiyo usalama wa mji huu wa Ngaramtoni kwa kiwango fulani uko sasa mikononi mwa nyinyi bodi ya maji. Nyinyi ndio mtakao haribu usalama wa mji mdogo wa Ngaramtoni kama huduma za maji hazitatolewa vizuri. Kwa hiyo Tuko hapa leo, nimefarijika kuona waheshimiwa madiwani wako hapa, mashahidi, wenye viti wa vitongoji, wa vijiji wapo, hao ndio wenye wananchi. Watendaji wangu nimewaona, watendaji wa kata, watendaji wa vitongoji, watendaji wa mitaa, hao ndio watekelezaji wa maamuzi ya hawa viongozi walioko hapa. Wote sasa macho yao kwao yako kwenu. Bodi ya maji mtaiendeshaje? Huduma za maji hapa Ngaramtoni zitakuwaje? Maana yake ni kwamba matarajio yao hawa viongozi wa wananchi, ingekuwa na wananchi wangekuwepo, maana yake angekuwa makubwa kwamba sasa tuna bodi, maana yake itafanya miujiza ya kuboresha huduma za maji katika mji wetu wa Ngaramtoni. Mahitaji ya mji wa Ngaramtoni nimeambiwa ni lita milioni 7 kwa siku. Lita milioni 7 kwa siku. Lakini maji yanayopatikana kwa siku hapa katika mji wa Ngaramtoni ni lita milioni 2,800,000, asilimia 40. Maana yake hata nusu ya mahitaji ya maji ya Ngaramtoni hayajafikiwa. Bodi, watendaji wa mamlaka ya maji, ni jukumu lenu. Hatusemi kwamba huduma ni mbaya, huduma ni nzuri, lakini bado tunahitaji iongezeke zaidi ili itosheleze maji. Kwa hiyo kazi mojawapo ya bodi ni kutoa huduma hiyo ya maji, si ndio? Maji yapatikane. Tuna upungufu wa maji lita milioni 4,200,000. Kazi kubwa. Kuna maji, uwezekano wa kupata magonjwa ya milipuko ni mkubwa. Chochote kitakachohusika na maji hapa, bodi chini ya mzee Sirikwa. Sasa mzee, umetishwa kazi kubwa na wenzako, lakini pamoja na kutoa huduma katika biashara ambayo huwa haihitaji kutangazwa ili mnunuzi anunue, ni maji, si ndio? Wewe unatangaza maji. Kwa hiyo bodi, moja ya kazi ya kwanza ni kutoa huduma, lakini kazi ya pili ni biashara. Kwa hiyo mzee, lazima bodi iwe na mtazamo wa kibiashara. Mkiwa na mtazamo wa kibiashara, mamlaka yenu ya maji mtaijengea uwezo mkubwa, itakuwa na fedha. Maana yake mtaboresha miundombinu ya maji, lakini vile vile hawa watumishi mtaweza kuwatunza vizuri, kama ni kulipwa malipo ya saa za ziada, kuwapa labda chakula wale ambao watakuwa wanaendelea kazini, au kufanya chochote. Bodi, msipokuwa na mtazamo wa kibiashara, hawa wataanza kufanya biashara. Ndio mtaona kuona sasa wanaanza kuunganisha watu maji bila kupitia utaratibu wa kawaida. Kwa hiyo bodi, kazi yenu ni mbili: kutoa huduma bora, lakini wewe na kufanya biashara ili mamlaka ya maji kuijengea uwezo wa kuwa na maendeleo endelevu katika kutoa huduma ya maji. Sasa leo hapa Ngaramtoni 40% ya maji hapako salama, lakini maagizo ya serikali mpaka 2020 maji mjini ambayo sawa sawa na hapa Ngaramtoni yafikia 95%, vijijini ifikia 85%.
Leo mzee Sirikwa na bodi yako mna 40%. Tunahitaji 55% kwa kipindi chako cha miaka 3. Una kazi na wenzako kwa kushirikiana na wataalamu hao chini ya manager. Nilikuwa najaribu kuulizia hawa wazee nao waenda kuwazindua leo, majukumu yao vipi? Wakasema mkuu utamkuta na katibu tawala anayeshughulika na maji wa mkoa yuko pale. Walikuwa wanapata mafunzo. Nimefarijika sana kuona kwamba mmepata mafunzo ambayo yamewapeni miongozo na kujua majukumu yenu. Na mimi nitaongezea baadaye wakati nazindua nini mtakiwe kufanya. Najua kuna changamoto nyingi, lakini changamoto za maji Ngaramtoni, wajumbe wangu wa bodi ya maji, msizione kama changamoto, mzione kama fursa za kuwafanya sasa nyinyi muweze kufikiria zaidi mnawatumikiaje wananchi wa Ngaramtoni ili kupata huduma hii ya maji. Kwa watumishi vivyo hivyo, kama ambavyo mlikuwa mnafanya kazi toka mwaka 2014 bila bodi chini ya meneja wenu hapo, ushirikiano huo huo muipeleke kwenye bodi. Mkitoa ushirikiano kwenye bodi kutokana na maamuzi atakayoyatoa ya kuendeleza mamlaka, na nyinyi vile vile nilikuwa na wasalimieni pale, naambia wengine mateknishani, wengine wahasibu, wengine maafisa biashara. Lakini ukiwa technician mzee wa maji, si lazima uwe na overall, si lazima uwe na gumboot, si lazima uwe na spana. Utapata wapi hivyo vifaa kama hamfanyi biashara ya maji? Si ndio? Nyinyi hapo huwa mnalala, si mkaambiwa usiku bomba limepasuka. Umelala nyumbani na familia yako, unaambiwa unahitajiwa kazini. Maana yake unahitajiwa, unafanya kazi masaa ya ziada. Utalipwaje kama hakufanyiki biashara? Unatakiwa utoke saa 9:30, lakini kazi ile inatakiwa kukupeleka mpaka saa 12. Maana yake unafanya kazi masaa ya ziada. Unatakiwa ulipwe. Utalipwaje kama wewe hamfanyi biashara ya maji? Kwa hiyo ni lazima na nyinyi vifaa mvitunze vitakavyonunuliwa, mfanye kazi kwa weledi, kwa utaalamu, lakini mwe waaminifu kwa mamlaka yenu ya maji. Mkaanza kuwaunganisha, maana kule TANESCO wanaitwaga vishoka. Sasa sijui kwenye maji wanaitwaje, sijui injinia wa maji wa wilaya wanaitwaje? Na hao kwenye maji wanaitwa vishoka wa maji. Sijui mna jina gani silijui. Mnaanza watu wanaojenga nyumba mnawaunganishia maji bila kupitia utaratibu. Mtakuwa ni kama vile mtu uko juu ya mti unaukata wewe mwenyewe. Anayetaka maji, anayejenga afuate utaratibu. Mkimuunganishia maji bila kufuata utaratibu, maana yake ujue kabisa kwamba unajihujumu wewe mwenyewe kama mtumishi.
Maneno mawili kwamba maji ni uhai wa binadamu. Sisi sote bila maji hatuwezi kuishi. Sasa tumekuwa tukizungumza mambo mengi sana na Mr. Kimaro ambaye anatakiwa wasilishwe kwenye baraza letu la madiwani, na kama mtakumbuka na waheshimiwa madiwani mlioko hapa, tumetoa mipira zaidi ya, nafikiri ilikuwa ni mipira mingapi Mr. Kimaro, kwenye ule mradi huu, mradi ambao unapita kwenye barabara hii?
Ilikuwa ni bomba za kilomita 5 kwenye
Tumetoa bomba za kilomita 5 ambayo ndio imefanya hii kazi ya kwenda kama halmashauri. Kwa hiyo Na nafikiri hivi karibuni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bodi itafanya kazi kubwa, kwa sababu kuna huu mradi wa Water Aid ambao ulikusha utamka wa bilioni karibu 4 nukta hiyo, ambao sasa bodi hii ikishapokea, nafikiri hiyo nguvu yote ulioelekeza watafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nirudishe tu kwa manager kusema pia tunaomba sasa mwe mnatuletea taarifa hizo kila baada ya miezi mitatu kwenye baraza letu kupitia kamati mbalimbali, kupitia kwa mkurugenzi, ili tuweze kushauriana pia na kuona namna gani ambayo tutaboresha zaidi utoaji wa huduma, kwa sababu wananchi kama hakuna maji, kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alivyosema, hakuna amani. Baada ya kusema hayo, nimesema tunikumbushe hiyo. Asante sana.
Labda mimi sina la kuongezea, lakini wakati mkuu wa wilaya alipokuwa anakuja, wazee walisema kuna mvua. Basi yule aliyokuwa na lile shuka ambalo aliandaa kwamba akitoka asinyeshewe tena, naomba amvalie.
Kwa sababu pia tulikuwa na ushirikiano, tulikuwa tunaelewa mipaka ya siasa na mipaka ya kazi. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi kuna mradi huu mwenyekiti aliyozungumza mpya uliotoka huko juu, ni nguvu za wananchi ziliweza kutumika, na kuna mwingine pia unatarajia kufanyika kule Tarakwa, pia ni nguvu za wananchi zinatarajia kutumika. Kwa hiyo tuna imani kabisa ya kwamba kwa ushirikiano na bodi sasa, kwa sababu tuna bodi, mambo yataenda vizuri kabisa, na ile hadha ya shida na matatizo katika mji huu yataondoka kwa haraka sana. Kwa hiyo nikushukuru kwa kutuzindulia bodi, na bodi ni watangazie tu wazi kama mwenyekiti wa mamlaka kwamba tutasimama na nyie pale ambapo mtatuhitaji, na niombe katikati yenu kusiwepo na ubinafsi, tukae karibu, pa kushauriana tushauriane, pa kusaidiana tusaidiane, panapohitaji nguvu ya wananchi pia tukiana nao kwa upendo, huwa wananchi wetu wako vizuri sana, maana wanataka swala la maendeleo. Sikia vizuri sana, kuna kitu umezungumza ambacho ni cha busara sana, lakini sijui kama wenzangu wamekisikia. Swala lolote la maendeleo ya wananchi, tukianza kuingiza mambo ya kisiasa ndani ya jambo hilo, hatutafanikiwa na wananchi watatupiga mawe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mwenyekiti wa halmashauri, nikushukuru sana kwa kauli hiyo. Take tu nikuambia kwamba kama kuna sehemu ambayo tuko makini kuondoa siasa katika swala la utekelezaji ni katika mamlaka ya mji mdogo wa Ngaramtoni na halmashauri ya wilaya DC. Huwa katika swala la maendeleo hatutaki siasa. Mwenye siasa tunamwambia ngojee 2020 na 19 na 2020 aingie uwanjani aendelee na siasa, lakini swala la maendeleo ya wananchi tuweke siasa pembeni, tufanye kazi za wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, najisikia vizuri kwa hilo na nataka nikuambia kwamba tunafanya kazi katika misingi hiyo, na nina imani kubwa kabisa ya kwamba tutaendelea kufanya hivyo na kukaa vizuri na bodi ambayo leo hii umeizindua rasmi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa mamlaka ya mji mdogo wa Ngaramtoni, hususan kwa swala la maji sana, maana maji ndio uhai.
Kutoka hapa katika mji mdogo wa Ngaramtoni katika halmashauri ya Arumeru, ambapo mkuu wa wilaya Mheshimiwa Iddi Kimanta amezindua bodi ya maji. Mimi ni Korumba Moshi wa Global TV.